Wanachukua watoto. Sheria inasema mtoto ni miaka 18 kuja, lakini sasa hivi Dashu unaweza kukuta una mtoto wa miaka 14 yuko uko naye anafanya kazi.
Mm.
Ni kosa kisheria, hiyo ni child labor. Alafu unamfanyisha kazi 20, yani yeye wa kwanza kuamka, wa mwisho kulala.
Mm.
Kulala. Yes.
Na lakini pia humpi stahiki yake kwa wakati.
Humpi stahiki zake kwa wakati, na yamkini unampa tu labda kwanza ulichokubaliana naye, hana hata mkataba ule
Mm.
Mm.
ambao unaeleweka, hana.
Yeah.
Mm.
Na wakati mwingine hicho hicho ambacho kidogo unacho ambacho anatakiwa kupewa, mzazi wake kule kijijini anakitaka, na yule ni mwanadamu,
Mm, kweli.
Mm. Anajua mwanaye yupo kazini.
anajua mwanaye yupo
Mm.
Kazini.
Kazini.
kazini, na haka sasa ni katoto, anaona ni wapi nitolee uvivu wangu.
Mm.
Mm.
Ndiko ambako tunaposikia matukio ambayo ni ya kutisha, ni ya kutisha
Ya kutisha. Yes. Kabisa.
Lakini pia hata wamama kuwa na lugha chafu kwa hawa mabinti pia zinatia hasira sana.
kabisa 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 kabisa, kwa sababu yani tujiulize tu, unampata mtoto ambaye tayari ameshapata makuzi na malezi ya mtu mwingine, utegemee ndani ya miezi 2 uweze kweli kumbadilisha?
Mm.
Hawezi.
Hauwezi kumbadilisha kwa miezi 2, hata kama ni kwa miezi 6, hata kama kwa mwaka, huwezi
Yeah.
Mm.
kumbadilisha completely. Bado atakuwa na zile elementi za malezi ambayo amekulia kule. Kwa kidogo kidogo, hakuna mwanadamu asiyependa kuthaminiwa au kupendwa.
Yes.
Dada Shuu, hayupo.
Mm.
Hiyo ni kitu ambacho Mungu ameweka ndani yetu sisi wote.
Yeah.
Kupendwa ni kitu ambacho yani hicho ni cha kimungu, kama vile tunavyompenda Mungu na mwanadamu naye anatamani apendwe.
Mm.
Hakuna hata siku moja umempa recommendation mtoto huyu wa kazi kwamba leo umefanya vizuri Mariamu, leo umefanya vizuri, keep it up.
Mm.
Una wewe Dashu, mtu akikwambia hivi kila ukija tu hakuna jema hata siku moja,
Kila ukirudi ni kusema tu. Mm. Mm.
Mm.
naye huyu ni mwanadamu, ni tatizo.
Tatizo. Yes.
Mm.
Haya, msikilizaji, sisi tuko hapa na unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi kupitia namba yetu ya Kasheshe za Mtaa 0655 58 53 85, na tunazungumza kuhusiana na jambo la baadhi ya wasichana wa kazi kuwafanyia vitendo vya kikatili watoto wa mabosi zao ambao wanaishi nao. Utakuta mtoto anavutwa mashavu, mtoto anapigwa makofi, mtoto anavutwa masikio, anapewa majina yale ya ajabu ajabu, lakini hiyo yote kwa sababu analipa nini?
Mm. Kabisa. Analipa kisasi tunasema.
Kisasi.